Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbabi Rasulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allah nimekuletea somo hili, somo ambalo nina imani utalipenda kwa sababu linamgusa kila mtu, na kama halikuhusu wewe basi litamhusu jamaa yako au ndugu yako au rafiki yako au shangazi yako au mama yako au baba yako, mtu wako yote wa karibu, lazima litamgusa somo hili. Somo lenyewe ni somo la maradhi. Hakuna mtu katika ulimwengu, katika dunia hii isipokuwa ana maradhi, anaumwa, na maradhi yako ya aina nyingi sana. Sasa ikiwa tayari umeshahangaika hospitali kwa madaktari, kwa watibabu na waganga, kwa sababu ya kuhangaikia na kupapatulia uhai wako, maisha yako, lakini bado Allah hajakujalia kufanikisha jambo hilo, na mpaka leo upo na maradhi yako. Mimi leo nitakupa sura hii, nitakupa dua hii ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nenda kaifanye kazi inshallah kwa njia hii nitakayokuelekeza. Ikiwa una maradhi ya muda mrefu au maradhi ya kawaida tu, unasumbuliwa sana na ushasumbuka sana, lakini bado Allah hajakuletea tawfik ya kupona maradhi yako, basi jitibu maradhi yako kupitia swala ya Mtume Muhammad hii. Chukua maji katika ndoo au kwenye bakuli au kwenye jagi au katika glass. Ukishachukua maji, yale maji yawe mengi sana, kisha yale maji yasomee swala ya Mtume hii mara 300. Narudia tena, chukua maji katika ndoo au beseni au bakuli au jagi, kisha maji yale yasomee swala ya Mtume hii mara 300. Kisha maji yale utakuwa unakunywa na mengine utachanganya katika maji yako ya kuogea, utaogea kwa muda wa siku 7. Kwa leo utafanya kidogo na kesho kidogo mpaka kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maradhi yako yote katika mwili wako basi yatapona, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuponesha maradhi yako. Allahu huwa Allahu yashfi, Mwenyezi Mungu ananiponesha mimi na wewe maradhi yetu. Allahu shafi, Mwenyezi Mungu ni mponyeshaji. Sasa ukishachukua maji yako yale katika jagi au kwenye bakuli au kwenye ndoo au kwenye beseni au kwenye sufuria au kwenye dishi au katika chochote, kwenye kikombe, popote, basi asomee swala hii ya Mtume mara 300, kisha utakuwa unakunywa maji hayo na mengine utakuwa unakogea. Swala yenyewe inasema hivi: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Narudia tena, chukua peni na daftari, andika: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Inshallah hii kayasomee maji mara 300, kisha maji yale utakuwa unakunywa na mengine utakuwa unaogea. Inaponyesha maradhi yote katika mwili wako. Inshallah ukipata klipu hii share kwa mwenzako ili naye apate kupata faida kubwa inshallah. Na mimi swala hii ya Mtume nitaandika hapo chini kwenye comment hapo, utaisoma, nitaandika swala Mtume ili upate kuijua na wewe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe tawfik na tujalie kila la kheri na awaponyeshe maradhi yao wale wote wagonjwa ambao wanaumwa, walikuwa kwa hospitali, lakini pia walikuwa kwa majumbani na pia wagonjwa waliolazwa. Mwenyezi Mungu akuponyesheni maradhi yenu. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta Nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.